Jalia haya yote yanayosemwa miongoni mwa watoto wako. Tunakushukuru kwa kila jambo, tunakushukuru kwa kila neno. Bwana, ulipanga itakuwa hivi siku ya leo, na tunakushukuru. Hatuna budi kukushukuru kwa yote. Tunaomba ya machache kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwanza nina ushuhuda. Kuna jamaa mmoja alitoka Amerika akaja kwao huko ni Harambee huko. Sasa alipokuja pale kwao, mamake akamnunulia nyumba ingine hapo ifanyiwe renovation. Sasa cha ajabu, huyu jamaa sijui alipata wapi namba yangu. Hiyo unajua ni mambo ya Mungu. Akanipigia akaniambia, unanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Naomba tukutane. Tukakutana, akanipeleka pale, akaniambia nimeambiwa wewe ni fundi mzuri sana. Njoo nikuonyeshe, kuna kitu nataka unirekebishie mahali. Tukaenda, akanionyesha, akaniambia hii nyumba nataka ni ya kizamani, lakini unirekebishie ionekane na muonekano wa kisasa. Nikamwambia, unataka muonekano aina gani? Bwana asifiwe. Akanielezea, nikamwambia itachukua mwezi mmoja itakuwa imekuwa tayari, lakini gharama zake ni hizi. Gharama za material nini kila kitu nikamwelezea. Akasema hiyo atapata immediate kwa sababu anakaa kwa nyumba ya mamake ambapo anatakana awe anatoka. Yeye ni mtu mzima. Bas akaniuliza sasa leba, sababu alikuwa kidogo ni msumbufu msumbufu. Nikaona kama huyu tutasumbuana. Nikamwambia hiyo leba hiyo inatakana 350,000. Kama uko tayari tutaanza kazi. Sasa hii niko kazi, nitakana niwe niko huko. Wewe nenda ufikirie alafu utaniambia. Bwana asifiwe. Alivyoenda jioni akanipigia. Akaniambia sasa fundi, nianze kununua nini? Lakini nitakana tuonane kwanza kabla. Nikarudi tena tukaonana, kazungumza, akaniambia leba yako iko juu, kwa nataka unikatie kidogo. Nikamwambia ulikuwa unatakaje hapo kwa hiyo leba? Niambia mimi naomba uniondolee hii nusu, ibakie 300,000. Nikamwambia ujue kuna kazi nyingi hapo, kuvunja hiyo nyumba nini, hizo sehemu zitakazovunjwa na kurekebisha. Akaniambia kama unapenda naomba unisaidie, hiyo ni kitu nitakana urgent. Tukakubaliana. Sasa nikamwambia lakini unajua mimi niko kazini. Hapo kuonekana labda nipite asubuhi, nitaleta mafundi wangu niweke hapo, nipite asubuhi hapo mimi niende kwa shughuli yangu. Akaniambia hiyo haina shida, nipange tu siku moja peke yake ambayo nitakuwa nimeenda pale kushinda nikiangalia ni wapi kwa kurekebisha. Bwana asifiwe. Sasa katika kuongea kule akaniambia sasa kulipana tutalipana vipi? Nikamwambia, akaniambia nitakulipa kwa wiki kwanza, hiyo pesa nitakuwa nitaangalia ile kiasi nitakuwa nakupatia kwa wiki, alafu ingine ya kulipa hao mafundi. Sasa akaamua atakuwa ananilipa shilingi 9,000 kwa wiki.
Alafu zingine nilipe mafundi. Hiyo 9 ni ya kwangu. Bwana asifiwe. Sasa ujue hiyo 9,000 napewa Jumamosi. Hiyo siku nimeingia kazini. Sijui mnaona nini Mungu anafanya hapa. Kuna watu wako pale kila siku wanafanya, lakini yeye haoni hiyo. Ananiona mimi ambaye nitakuja tu kuangalia, alafu tuangalie turekebishe wapi. Bwana asifiwe. Sasa yangu ni kung'ang'ana tusukume ishe haraka ndo angalau nibaki na kitu. Bwana asifiwe. Hiyo huyu Mungu Yesu wetu hapungukiwi. Yeye amefurika, inamwaika tu. Hivi ninavyosema hivi, kuna watu wamerauka huko, wako kazini. Niwaambia si muende kanisa. Sisi tunaenda kazini. Sasa wako huko watajisimamia wenyewe. Mimi nitapita pale asubuhi Jumatatu, alafu mimi niende zangu kazini. Tumpigie Bwana makofi. Mwanadamu hawezi kukufanyia haya yote, ni Mungu. Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma Mathayo